Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Angani bala kukutana usiombe.
Oh.
Wamekuja mashujaa wameondoka wazembe. Goli sita wamekaa makoroshi kama kende.
Kende. Mkumbe kamkumbe. Mjue kabisa balaa lishakuwa zito mjini. Mambo hayashikiki sasa hivi.
Na mwana mapinduzi Okello.
Wewe unafahamu masiara nini? Timu nje ntiti, ndani ntiti. Kipindi cha kwanza tatu, kipindi cha pili tatu. Mwingine akijichanganya cha kwanza tano, cha pili tano.
Hayupo huyo kwenye ligi.
Ndio nishakwambia.
Ligi kuu umpige mtu tano kipindi cha kwanza tano.
Kama cha kwanza tatu ndio watu wametua since day one. Basi huko tunakoelekea ambako watu watakuwa wamezoeleka. Cha kwanza tano, cha pili tano. Utachagua wewe sasa. Ufungwe na kipindi cha kwanza, ufungwe na cha pili. Mwanzoni wachambuzi wa mchongo wakamkumbe kamkumbe walisema pasi tu kwa Pacome alhamdulillah. Yaani ilikuwa pasi tu Pacome alhamdulillah. Haya chambueni sasa. Sasa hivi pasi tu nani? Pasi tu Depu, pasi tu Lamine Yamal, pasi tu Mbappe, sasa hivi pasi tu Messi au pasi tu nani?
Nani huyo?
Kudadadeki.
Hao wachezaji
Mohamed Kamara Damaro Msukuma au mnataka pasi tuna Msheri? Bwana hongera sana mwanangu. Nimefurahi sana damu yangu.
Picha linaanza viungo wa chini wote wanafunga.
Oya, hatari.
Wanafunga mapema kuliko washambuliaji.
Kiungo wa chini, kiungo wa chini anafunga, kiungo wa juu ana kapteni wa makombe Bakari Nondo. Kapteni, nakubali kapteni. Oya, Yanga. Yanga. Oya, atakuja kufa. Atakuja kuua watu.
Kuna nini?
She.
Kuna nini?
Eti mwanzoni kwa sema pasi tu Depu, eti pasi tu
Ehe. Sikiliza sasa nikwambie, sikiliza nikwambie. Hii angani bala kukutana usiombe.
Oh.
Wamekuja mashujaa wameondoka wazembe. Goli sita wamekaa makoroshi kama kende.
Oh. Kende. Nini? Makolo, rudia, rudia.
Nirudie, nianze mwanzo.
Anza mwanzo.
Hii angani bala kukutana usiombe.
Na usiombe
Hii angani bala kukutana usiombe.
kutana, usiombe.
Wamekuja mashujaa wameondoka wazembe.
Mashujaa wameondoka wazembe.
Goli sita wamekaa makoroshi kama kende.
Awaroshika makende.
Yanga inaburudisha, Yanga inasisimua. Ni wapeza kikachero, Yanga mwana ukome.
Oh. Oh.
Katikati upo Damaro, midfielder Pacome.
Kome.
Kushoto mpe Okello, Depu mwana.
Lamine Yamal. Lamine Yamal.
Depo mwana mfalme.
Msiulize, nijibuni hili swali wala msione kero.
Oh.
Huyu Lamine Yamal ama Starboy Okello.
Ne Yamal. Okello.
Oyo!
Rudi hapo. Rudi hapo. Hapo.
Nauliza hili swali wala msione kero.
Oyo!
Oh.
Huyu Lamine Yamal ama Alani Okello.
Star Okello.
Mwana mapinduzi.
Kaka, kama kuna mchezaji sasa hivi unavyozungumza kwenye ulimwengu wa soka, ukimwona Lamine Yamal basi umemwona Starboy Allan Okello, na kama umemuona Kylian Mbappe basi umemwona Udepu. Mwanangu anatisha spidi kama Aguero, kama Mbappe, haeleweki, yani anacheza mpira yani. Oya, yale mapinduzi yalofanywa jana pale Senegali, mapinduzi yalofanywa jana na Senegali, Yanga anaenda kuyafanya pale na National Ahli pale
Ndio anakuja kuyafanya Yanga.
Bana Kabulanga.
Cairo pale.
Hapo hapo kuna taarifa kubwa hapo kwa mnyama Simba.
Nani?
Anasema, soma hapa chini, unaona anasemaje? Pakua apu, wanaendelea
Wanaendelea kuboresha uzuri wao, wanaendelea kuboresha.
Anaendelea kuboresha.
kikosi saa 3 usiku leo.
Saa 3 usiku.
Vyuma, vyuma. Saa 3 usiku.
Wanaboresha. Sasa kuboresha ndo nini?
Sikiliza nikwambie sasa.
Mwenyewe nimeboresha mashairi yangu makoroshi kama kende.
Niwape siri. Oya wanangu, niwape siri. Niwape siri. Wale Simba walivyoona mambo magumu wakasema tunawadanganyaje mashabiki? Nendeni mkasajili mchezaji kamkumbe kamkumbe afanane jina na mfungaji wa goli la AFCON. Wale mashabiki wakiona ile jezi watajua ndo yule.
Sasa yule Gwe huyu Mgaya.
Umau.
Yule Gweye huyu Mgaya.
Mgaya huyu Mgaya, Mgaya wa Tanga.
Wewe unanigaya.
Senegali yule.
Ahmed si alisema ukoo moja na Gay.
Wale yule Msenegali.
Uongo ndio umefikia kiwango hiko. Ila uzuri wake kawatahadharisha. Mwenye moyo mgumu asisogelee uwanja wao.
Mwepesi.
Ah, mwenye moyo mwepesi. Hata sisi huku kwetu Yanga, mwenye matatizo yoyote ya kiafya Uwanjani atapata tiba.
aje apone. Asante.
Mwenye matatizo yoyote ya kiafya aje uwanjani kwenye mechi ya Yanga atapata tiba.
Asante.
Kwenye mechi ya Simba mwenye matatizo ya moyo, mwenye moyo mdogo ambaye anajijua kabisa ana matatizo uwanjani asiende. Na hiyo kasema msemaji wao. Kwetu sisi Yanga, uwe una matatizo ya moyo, uwe una matatizo yoyote unayajua wewe, njoo uwanjani utapata tiba. Yanga inatisha.
Lakini vipi haya maboresho yao hayawatishi?
Simba mimi mpaka sasa sijaona maboresho, naona matatizo yameongezeka.
Ah, bwana.
Mimi naona matatizo ndio yameongezeka. Kama unasema Mligo hakufai, unaenda kumchukua Kibabage ambaye una uhakika Kibabage kakaa Yanga muda mrefu, yaani si mmoja tu.
Na yule
Si mmoja tu. Yaani kama umemsajili Kibabage na kuna dabi, si mmoja tu.
Simu anapiga nani?
Ah, anapiga godi Yanga tu. Sasa apige nani? Simu napiga mwenyewe tu godi Yanga.
Kuna yule Mwakinani wa Mbeya yule anaitwa nani?
Na simu napiga mimi kigodi Yanga. Oya Kibabage.
Godi Yanga huyu kweli.
Oya Kibabage, hii dabi huyo Okelo fanya yako. Kipasi kidogo. Matatizo si wanataka wenyewe. Kwani nyie hamuoni? Hivi wewe Kibabage kwa jinsi alivyoishi Yanga kama mwanachama, wewe unamsajili mwanachama wa Yanga ndio kumweka beki wa kushoto.
Mbona nyinyi Mbona
Hapo anataka ubingwa? Kibabage ana kadi? Kibabage ana kadi ya Yanga?
Mbona nyinyi mlimsajili Shabalala kaka muda mrefu kule Simba?
Yule Shabalala mwananchi long time ago. Sasa sisi tumechukua mtu ambaye kashakamilika. Yaani yule tayari kashacheza AFCON zote, kashakuwa mchezaji mkubwa.
Acha Kibabage. Kacheza Morocco, kacheza AFCON, kacheza
Si mmoja. Oya mwanangu Kibabage, si mmoja. Yaani wakikutangaza si mmoja, usibadilishe namba, ndio hiyo hiyo.
Kweli huoni kama ni tishio akikataa?
Namba yako unaijua 0719 2822 6. Ya mwisho tutamalizia wengine. Namba yako ninayo hapa. Ninayo hapa.
Kama akisajili
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.